Marioo ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya mziki wetu wa Bongo Flava. So Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram ametangaza kuwa anaachia albamu yake mpya ambayo inakuwa ni ya pili. Yes, kama mnavyojua Marioo mwaka jana aliachia albamu yake ya kwanza, lakini this time around ameamua kutangaza kuachia albamu yake nyingine. So japokuwa hajasema jina la album, lakini this time around inaonekana yupo pale Zanzibar. Yes, kama mnavyomuona hapo na kwenye videos akiwa na star kutoka pale nchini Ghana ambaye anafahamika kama King Promise. King Promise ni mmoja mastaa ambao wanafanya vizuri sana pale Ghana, yes. Lakini Marioo ameamua kukutana naye pale Zanzibar. Yes, unajua King Promise yuko pale Zenj anapiga bata za hapa na pale, so Marioo ameamua kumfuata huko huko na ameweza kukamilisha wimbo wake na huyo mfalme anayefahamika King Promise kutoka pale nchini Ghana. Yes, kama unavyojua King Promise alishatoa ngoma na Rayvanny na inafanya vizuri sana ambayo inaitwa Angelina, na this time around Marioo ameamua naye kutumia kama hiyo opportunity, ameweza kufanya wimbo wake na amesema albamu yake tayari imeshafikisha asilimia 98, so imebaki asilimia 2 tu ili albamu yake iweze kukamilika. Tutegemee mawe ya umaana sana kwenye albamu hii hapa. Tunajua Marioo ni fundi sana wa kuimba nyimbo za mapenzi hasa za kuachwa. Pia Marioo ni fundi sana kuimba mapiano. Yes, akiingia hata kwenye mapiano anafanya vizuri, kama unavyokumbuka Bia Tamu ile ilikuwa ni bonge la ngoma, Mama Amina nayo ni bonge la ngoma. So inaonekana Marioo yuko vizuri sana kwenye mapiano na pia na katika nyimbo za kuachwa hususan kwenye mapenzi. So watu wengi sana wana imani na Marioo kutokana na uandishi wake mzuri sana na utunzi mzuri na melody yake imetulia kabisa. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Pia unaweza ukatoa mtazamo wako kuhusiana na album inayokuja ya Marioo itakuwa ya mtindo gani, lakini pia unaweza uka like na kushare video hii. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time. Ciao.